Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya masomo ya Dominika, leo ikiwa na Dominika ya tano ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya 16 hadi ya 19 na ile aya ya 22 hadi ya 23. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 39. Tusikilize Injili. Yesu na wafuasi wake walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao na katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, masomo yetu ya Dominika hii ya tano yanatualika kutafakari juu ya tumaini la maisha yetu siku zote libaki kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awe tumaini letu, Mwenyezi Mungu awe kimbilio letu katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, katika sehemu nyingi za ulimwengu, katika sehemu nyingi za mataifa yetu ya Afrika, watu tunapitia changamoto nyingi sana ngumu za maisha, changamoto za kiuchumi, changamoto za kuendesha familia zetu, changamoto ya kuendesha biashara zetu, changamoto za kuendesha kila aina ya kazi ambazo tunazifanya ili kujipatia kipato na kuendesha maisha yetu. Tukiangalia kipato tunachokipata ni kidogo sana, pengine kisitosheleze mahitaji ya familia. Pengine hata mshahara unaopata ni mdogo sana. Pengine biashara unayoifanya ni ndogo ambayo haiwezi tosheleza. Bado hujaweka kodi za serikali, bado hujaweka kodi mbalimbali ambazo zinahitajika na mamlaka fulani fulani, bado kodi ya pango sehemu unayolala, bado kodi ya sehemu unafanya biashara yako. Maisha yanakuwa magumu, maisha yanakuwa hayana maana, maisha yanajaa mateso, maisha yanajaa changamoto. Watoto wanakulilia, familia inakulilia. Wewe ndio baba, wewe ndio mama, wote wanakuangalia wewe ili uweze kuleta kitu mezani waweze kula. Hizo ndio changamoto ambazo tunazokutana nazo hasa katika mataifa mengi ya Afrika, mataifa mengi ambayo watu wake wanapata riziki zao kwa kujiajiri ama kwa kuajiriwa, na pengine hatuwezi kufikisha au kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Saa nyingine tunapoteza matumaini. Saa nyingine Tunakosa hamu ya kuendelea kuishi. Saa nyingine tunaweza tukawa tunajiuliza, hivi huyu Mungu kweli yupo? Huyu Mungu kweli anaishi katikati yetu? Hawezi kuona hizi changamoto nazozipitia? Hawezi kuona hii shughuli nayoifanya inapata kitu kidogo sana? Hawezi kuona familia ambayo iko nyuma yangu? Hawezi kuona huyu mwanaume au huyu mwanamke ambao Mwenyezi Mungu amenipatia niweze kuishi naye ananipa changamoto kufikia malengo yangu? Tunapoanza kufikiria hayo yote, tunakosa matumaini. Tunahisi kwamba huyo Mungu hana msaada wowote katika maisha yetu. Tunaona kwamba huyu Mungu kwa nini aliniumba? Kila unapolala, kila unapoamka, kwako unaona ni changamoto, kwako unaona ni mateso. Hakuna furaha, hakuna amani, hakuna kitu ambacho unaona kinasogea mbele kama ishara ya mafanikio katika maisha yako. Yote unaona ni ubatili. Ungeona pengine hata inafaa, pengine labda bora nife ili niondokane na mateso ya ulimwengu huu. Lakini siku ya leo somo la kwanza linatupa picha ya mtindo huo. Ayubu, ambapo mwandishi wa kitabu hiki anaelezea mateso ambayo Ayubu anayapitia. Ayubu anapitia mateso mengi. Ni kipindi ambapo Ayubu alipitia mateso ambapo aliweza kupoteza familia yake yote. Alipoteza mke, alipoteza watoto, alipoteza mashamba, alipoteza biashara na yeye mwenyewe aliumwa. Ni kipindi cha mateso makali sana. Kila anapojiangalia, kila anapojitafakari, anasema nimemkosea wapi Mwenyezi Mungu? Huyu Mungu yuko wapi? Mbona haonekaniki katika maisha yangu? Na ndio maana ya neno Ayubu. Mungu wangu yuko wapi? Nimemkosea nini? Ayubu, kumbuka ni kwamba katika maisha yake alikuwa ana maisha mazuri, maisha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo alimtumainia Mwenyezi Mungu siku zote. Lakini licha ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, bado alipitia changamoto, bado alipitia shida, bado alipitia magumu mengi sana ambayo yalimfanya kupoteza matumaini. Hata marafiki ambao walikuwa wamemzunguka Ayubu, wengi walimkatisha tamaa, wakasema tatizo umebaki na huyo Mungu wako ambaye unahisi kwamba atakusaidia, na Mungu wako anaonekana kwamba hafai na hawezi kufanya chochote katika maisha yako. Kwa nini usije ukaja ukaabudu miungu ambayo tunaoiabudu sisi, ambayo imetuwezesha sisi kufikia hapa tulikofikia? Na ukiangalia maisha yao yalikuwa mazuri. Hiyo ndio picha nzima ya kitabu cha Ayubu. Ayubu anapitia mateso, lakini Ayubu anatupa changamoto moja. Licha ya changamoto ambazo zinamkatisha tamaa, licha ya changamoto ambazo zinamtoa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, pengine anaona kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, Mwenyezi Mungu haonekaniki katika maisha yake. Anaishi kama mtu wa mshahara. Tumesikia katika somo la kwanza, anaamka asubuhi anafikiria mshahara utatoka saa ngapi. Usiku anaona kama ni mrefu, usiku ambao hauishi, kwa sababu bado anaona ni changamoto nyingi, mateso ni mengi. Bado Ayubu hapotezi tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio la kujifunza katika somo la kwanza. Ayubu huyo ni nani, ndugu zangu? Ayubu huyo ni mimi na wewe. Ayubu ni sura ya picha ambayo mwandishi anajaribu kuelezea uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Tuko ambao pengine tumeshakata tamaa. Hali ni ngumu, ni ukweli, wala sio cha kuficha. Maisha yasogei, ni ukweli. Tunaona kabisa, tunaona kama giza nene liko mbele yetu. Juzi tu tumetoka kupeleka watoto shuleni. Yawezekana hatujamaliza hata ada za watoto wetu mashuleni huko. Biashara hazisogei, kazi haziendi. Tunachokipata ni kidogo na tunafanya kazi kubwa. Familia ni kubwa inayonitegemea. Changamoto bado za familia, mke pengine ni mkorofi ndani ya nyumba. Mume pengine ameishia tu kunywa pombe kwa sababu ya kupoteza matumaini. Mama unapambana mwenyewe.
Tumaini langu liko wapi? Mwenyezi Mungu uko wapi? Ayubu analia. Ayubu ni mimi na wewe, ambapo tunamlilia Mwenyezi Mungu aweze kuonekanika katika maisha yetu. Na tunapomlilia anatuambia tusipoteze tumaini kwake. Ndio Ayubu anachotufundisha kwamba tusipoteze tumaini kwake, licha ya changamoto, licha ya ugumu wa maisha, licha ya changamoto mbalimbali za maisha tunazokutana nazo, magumu ya biashara, watoto, familia na nini, bado Mungu yupo kwa ajili ya kuonekanika katika maisha yetu. Hakuna jambo jingine. Hilo ndio Ayubu analotufundisha siku ya leo, kwamba tusipoteze matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bado yupo. Na ndio maana katika wimbo wa katikati kiitikio kinachotuambia ni kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu huwaponya wale waliovunjika moyo. Kwa hiyo wale waliovunjika moyo ni mimi na wewe, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Bado tunatakiwa tusivunjike moyo, tuendelee kumsifu Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Si kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Tuangalie pia marafiki ambao tuko nao. Ni kweli unahangaika, unapambana. Ukiangalia kuna watu ambao pengine ulisoma nao, wana maisha mazuri, wanasukuma magari mazuri, waendesha magari mazuri. Si wote wamepata vitu hivyo kwa nguvu zao wenyewe. Inawezekana waliteseka, walipata changamoto mbalimbali kama changamoto ulizozipitia wewe ama unazoziendelea kuzipitia wewe, lakini waliona shida yote ya nini, wakafuata ile sauti ya nyingine kwamba kwa nini uhangaike na huyo Mungu ambaye hakusaidii? Nina Mungu wangu hapa ambaye ukitaka saa yoyote anakupatia. Mwisho wa siku anaingia kwenye mikono ya shetani, wanapotea. Na ziko roho nyingi ambazo zimepotea, ziko roho nyingi ambazo unaona watu huko wanaona na maisha ya fahari, lakini ukirudi chini ya maisha yao, ukirudi ndani ya maisha yao, wanateseka, hakuna amani, hakuna furaha. Lakini sisi ambao tumaini letu liko kwa Bwana, ambao tumaini letu liko kwa Mwenyezi Mungu, siku zote Mwenyezi Mungu anataka si mambo mengi, anahitaji vitu vidogo, kikubwa ni kumtegemea yeye katika maisha yake. Mfano wa kijana mmoja ambaye kabla hajaanza maisha alimwomba Mwenyezi Mungu, alienda kanisani akamwambia Mwenyezi Mungu, naenda kuanza maisha, ninakuomba chochote nitakachopitia uwe pembeni yangu, unibariki, utembee pamoja nami, iwe katika furaha, iwe katika shida, iwe katika changamoto, tembea nami, nataka nione nyayo zako ukiwa unatembea pamoja nami. Hiyo ndio ilikuwa ni sala yake ya kila siku. Na basi bahati nzuri alipoanza maisha, kila alipokuwa anapiga hatua fulani, pembeni yake anamwona Mwenyezi Mungu, anaona nyayo za mtu zinafuata, maanake anaona nyayo nne za kwake mbili na za mtu mwingine, akiamini kabisa kwamba ni Mungu yuko pamoja naye. Lakini wakati ulipofika akakuta sasa changamoto zilikuwa nyingi. Kule ofisini anakofanya kazi, watu walikuwa hawamuelewi tena, watu walikuwa hawamuamini tena, watu waliona anajivuna na nini, ilibakia kidogo apoteze kazi. Hicho kipindi ambapo watu walikuwa wanamnenea mabaya, kumsemea mabaya, wakati anatembea alikuwa anaona nyayo mbili tu, yaani maana yake ni mtu mmoja tu anatembea. Aliumia sana. Aliumia kwa sababu aliona kwamba Mwenyezi Mungu amemtenga kipindi cha shida. Akasema kumbe huyu Mungu anapenda kuwa na mimi wakati wa furaha tu, lakini wakati wa shida huyu Mungu aliamua kutembea pembeni, aliamua kuniacha nipambane mwenyewe. Lakini baada ya changamoto hizo kuisha, zile nyayo zingine zilizokuwa zimepotea zilirudi tena. Baada ya hapo alipomaliza akasema, Mungu sikutaki tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati napata shida ulinikimbia. Akamwambia, mwanangu, hapana, sikukukimbia, ila wakati unapitia zile dhoruba, mimi nikaona hutaweza kuhimili, niliamua kukubeba mgongoni. Ndio maana zile nyayo ulizokuwa zinaziona ziko peke yake zinatembea, Haikuwa wewe, ilikuwa ni mimi natembea. Wewe ulikuwa mgongoni kwangu, nikawa nakuvusha sehemu ambapo ulikuwa huwezi kupita kama binadamu. Na huyo ndio Mungu wetu, kwamba tunapoweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, tunapomweka Mungu mbele katika maisha yetu, maana yake anatupa nafasi ya kuonekaneka katika maisha yetu. Si kana kwamba Mungu hayupo, hapana. Mungu yupo na anaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tujifunze kitu kutoka kwa Ayubu kwamba licha ya mateso, licha ya changamoto ambazo alizipitia, bado aliweza kuona mkono wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu katika Kristo, pia katika somo la pili ambapo Mtume Paulo anaelezea juu ya habari ya yeye kuhubiri neno la Mungu, Injili ya Mwenyezi Mungu. Yeye analitoa neno la Mungu kama mtu asiye na faida. Yeye anahubiri bure, tena anahubiri kwa hiari yake mwenyewe. Pia sisi katika changamoto zetu, yawezekana kweli unafanya kazi, unawajibika sana, unapambana kweli kweli, lakini pengine kidogo kile unachokipambania ni kidogo sana, kana kwamba Mungu haoni jitihada zako unazozifanya. Lakini Paulo anatukumbusha kwamba tia moyo katika ile kazi, weka uinjilishaji wako hapo katika hiyo kazi yako, fanya kama mtu, usilazimishwe. Mungu ataona thawabu. Iko siku ataongeza kitu kutoka katika jitihada ya unazozifanya. Inawezekana ni daktari, ni mwalimu, na mshahara ama kipato unachokipata kulingana na kazi yako ni ndogo sana, haitoshi kuendesha familia, haitoshi kufanya shughuli zako mbalimbali. Lakini fanya kazi yako kwa moyo, muone Mungu katika hiyo kazi yako, hudumia watu wa Mungu vizuri kutoka moyoni mwako. Mwenyezi Mungu atahesabu thawabu kubwa. Anaona hizo changamoto unazozipitia, anaona vitu mbalimbali unavyovipitia, anaona pia jitihada zako, na hivyo atakubariki, ataongeza kile, lakini ataongeza si unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu anajua ni namna gani ya kuongezea kile unachokitaka katika maisha yako. Ndugu zangu katika Kristo, tuangalie katika somo letu la Injili, tunaona Yesu Kristo anaendelea na utume wake, anaendelea kuhubiri, anaendelea pia kuponya na kutoa pepo wachafu. Lakini katika somo letu la Injili kuna mambo makubwa mawili ambayo Kristo anayafanya ambayo lazima yatukuse sisi kama Wakristo, kama wabatizwa. Cha kwanza, Kristo ni mponyaji. Tunaona anakwenda nyumbani kwa Simoni Petro, anakuta mama yake mkewe akiwa ni mgonjwa, anaamua anamponya. Na katika uponyaji wa Yesu kuna mambo mawili. Alikuwa anaponya kwa kunena na kuambia inuka, tembea. Alikuwa ananena, iwe karibu iwe mbali. Tukumbuke pia hata yule askari ambaye sistahili kuingia, wewe kuingia katika nyumba yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu alitamka neno na mara yule mtumishi alipona. Yesu alikuwa akiongea watu anapona. Yesu alikuwa akiponya kwa kuongea. Lakini sehemu ya pili, Yesu alikuwa akigusa. Tunaona leo katika Injili ya Marko, Yesu anamponya mkwewe Petro, akimnyanyua mkono, akimshika mkono na kumwinua, mama inuka. Na tunaona homa inamwacha, anaenda kuwatumikia. Lakini pia alitoa pepo, aliponya watu wengi. Hiyo jioni nzima watu kwa sababu ya imani walivutika na imani, wakaenda kwa Yesu ili aweze kuwaponya. Lakini kitu cha tofauti tunachokiona ambacho ni kitu cha pili ambacho tunaweza tukajifunza katika somo la Injili, katika nguvu ya sala. Licha ya uponyaji aliyofanya, licha ya mapepo aliyotoa, lakini bado Kristo alitafuta muda wa pekee yake na kuzungumza na Baba yake wa mbinguni. Yeye alikuwa ni Mungu, hakuhitaji sana kuongea na Baba yake, pengine tungeweza kusema hivyo, lakini bado alitaka kuwe na ule connection, Kutuonyesha ile connection na Mwenyezi Mungu alionayo yeye na Mwenyezi Mungu, na kunifundisha mimi na wewe kwamba siku zote sala inatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Sala inatuunganisha na Kristo. Sala ni muhimili wa maisha yetu. Iwe katika furaha, sali. Iwe katika shida, sali. Iwe katika mateso, sali. Iwe katika ugonjwa, sali. Na hiyo ndio maana ya maisha yetu kama Wakristo. Hakuna maana nyingine isipokuwa ni sala. Tunapokuwa watu wa kusali, tunapokuwa watu wa kutafakari maisha yetu, tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Licha ya mateso tunayopitia, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, tutambue ya kwamba Yesu ni mponyaji. Hicho ni cha kwanza. Tunapopitia mateso, tunapopitia changamoto, tujue kwamba changamoto zote zinaweza kuisha kama tumeweka maisha yetu kwa Kristo. Hakuna namna nyingine. Migogoro haisogei, mambo gani sijui hayaendi. Tusipoleta maisha yetu kwa Kristo, kazi yetu ni bure. Tumshirikishe Mwenyezi Mungu, tumshirikishe Kristo ambaye ni Mungu, ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, aweze kuingia na kuponya, aweze kuingia na kubadilisha hizi changamoto zote tunazokutana nazo, aweze kuja na kubadili maisha yetu. Na hiyo ndiyo lengo letu kubwa. Tunapokuja, tunaposali, tunapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, kama mfano siku ya leo ya Dominika, daima tupige magoti tumwambie Mwenyezi Mungu tunazo shida mbali nyingi sana. Nikiweza kufungua mioyo ya watu hapa, ni ngumu sana kuelewa. Pengine hata ni watu wameshika mambo mazito sana ambayo pengine kibinadamu haiwezekaniki. Mwambie Yesu leo kwamba ingia katika maisha yangu. Mwambie Yesu leo, ingia katika ndoa yangu, mrekebishe yule mzee, mrekebishe yule mama, rekebisha watoto wangu waweze kubadilika. Na tunayafanya hivyo kwa namna gani? Kwa njia ya sala. Tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, tuji-attach, tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu, tulete ile chain nzuri ambayo itatuunganisha moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ndiyo tunapata baraka. Tunapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ndiyo Mwenyezi Mungu anatusaidia tuweze kuondokana na matatizo mbalimbali katika maisha yetu. Tukumbuke pia Mtume Paulo anachotuambia katika somo la pili kwamba maisha yetu licha ya changamoto na nini tunazopitia, lakini tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa kujituma. Si tu kwamba eti kwa sababu ninapitia changamoto fulani kwa hiyo nipumzike, ni relax. Hapana, lazima twende tukafanye kazi kwa bidii. Badilisha mfumo wako wa maisha, weka nguvu zako zote hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu tu ataonekanika hapo. Weka nguvu zako zote, fanya kana kwamba haujalazimishwa. Ukifanya kazi kama umelazimishwa, basi utaishia kulalamika siku zote. Ye Paulo alisema, naihubiri injili ya Kristo kwa moyo wangu wote, kwa kujitoa mwili na roho vyote kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi sisi hata katika shughuli zetu tunapozifanya, basi tuweke mioyo yetu yote hapo, tumweke Mungu hapo kwamba sasa Mwenyezi Mungu, ninajitoa kwako mwili na roho, weka baraka, weka neema, ili kazi nayoifanya iweze kuzaa matunda. Lakini kuwe na discipline ya kujitoa mwenyewe kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi katika Dominika hii ya tano ya mwaka B wa Kanisa, tunaalikwa tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa tumaini letu katika maisha yetu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kuyagusa maisha yetu. Tumkaribishe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Changamoto tunazozipitia, shida tunazozipitia, magumu tunayopitia, Mateso tunayopitia, tuweke tumaini la kwetu kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa, tuweze kutoka katika hizi changamoto ambazo tunazokutana nazo. Mfano wa Ayubu, aliweka tumaini lake lote kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu aliweza kumsaidia na maisha yake yakawa bora zaidi. Tusisikilize watu wa nje ambao lengo lao ni kutupotosha, lengo lao tusiweze kumwona Mwenyezi Mungu. Daima siku zote tufocus. Baki njia kuu, mtegemee Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, muombe, dumu katika sala, muombe Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia ili kile unachokifanya kiweze kuzaa matunda mema. Tumsifu Yesu Kristo.